Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna kanuni kuu 4 za kulinda pesa yako isiibiwe au kupotea hovyo. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa na kasumba ya kupoteza fedha ovyo, kuibiwa fedha ovyo, na umekuwa ni mtu ambaye unajilaumu, unashangaa. Muda mwingine unaogopa hata kuanzisha biashara, kuanzisha kazi au kutoa huduma fulani kwa sababu pesa yako inakuwa inapotea kwa njia za kutatanisha. Lakini leo nataka nikupe kanuni hizi 4. Ukizijua ukazifanyia kazi, basi maisha yako, pesa yako havitopotea bure. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, au inawezekana una kazi, au inawezekana ni kibarua tu, lakini unahitaji kulinda fedha zako. Unahitaji fedha zako zisipotee au kuibiwa ovyo. Kumbuka, kwenye wizi wa fedha kuna wale wanaoiba fedha kwa kuonekana, lakini kuna wanaoiba fedha bila kuonekana. Ndio maana nakwambia kwamba bora wale wanaokuibia fedha wakionekana kuliko wale wanaiba fedha zako wewe bila kuwaona. Kwa hiyo kwenye maisha ya hapa duniani, usipojua mahesabu ya kutunza fedha zako, kulinda fedha zako ili zisipotee wala kuibiwa wala kudhulumiwa, basi utahangaika, utasumbuka na utakufa maskini. Na wakati kumbe ili kuwepo kanuni simple na rahisi hapa duniani. Fuata hizi kanuni 4 na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kanuni ya kwanza kabisa ni kumtegemea Mungu. Kwenye kutegemea Mungu ni nini ufanye? Cha kwanza kabisa unapomtegemea Mungu, emtoa fungu la 10. Fungu la 10. Kwenye maandiko matakatifu imeelekezwa vizuri sana kwamba unapotoa fungu la 10, ukisoma Malaki na hisi kama sikosei 4 au 3 sura ya ngapi pale, kwamba unapotoa fungu la 10 pesa yako inalindwa. Hapato kuwepo nondo, kutu wala mwivi wala mwizi kukuibia fedha. Unapotoa fungu la 10, ina maana unaruhusu nguvu za Mungu zisizoonekana zianze kulinda fedha zako. Kumbuka, nguvu isiyoonekana ndo nguvu yenye nguvu kuliko hata nguvu. Inawezekana umevimba misuli, umetuna, unahisi umemweka mlinzi analinda pesa yako, lakini usipokuwa na nguvu za kimungu ambazo zinawapiga hata wale wasioonekana, chuma ulete, zinawapiga watu wasioonekana, wale wanaoleta mashambulizi ili kuibia, kufilisi, kukudhulumu, basi utachanganyikiwa, utakosa mwelekeo na utapoteza kabisa. Lakini pia ukiwa unamtegemea Mungu, basi utajikuta unaepuka starehe zisizo za lazima, anasa zisizo za lazima. Kwa hiyo utatunza fedha yako na kulinda fedha yako isipotee. Lakini pia utajikuta hauhongi. Inawezekana wewe ni mwanaume au ni mwanamke unapenda sana kuhonga. Unahonga pesa, unahonga mali, unahonga pombe, unahonga vitu vya ajabu, nguo, kila kitu. Unaenda bar, unaenda club, unahonga honga, unatumia pesa pesa ovyo. Sasa ukiwa ni mhongaji, sahau kufanikiwa. Ili uweze kulinda fedha yako, basi mtangulize Mungu, atakusaidia, atakuepusha na vishawishi na utaishi maisha ya kuweka hela yako na hakuna chochote cha kuiba wala kupoteza. Lakini kitu cha pili na kushauri cha kufanya ni kuweka akiba. Pesa unaoipata badala ya kuiweka ndani au kukaa nayo, kutembea nayo, tafuta sehemu, weka pasenti. Kama ni asilimia 50, chukua asilimia 20 weka akiba. Kama una asilimia 100, chukua hata asilimia 55, 60 weka akiba. Ile pesa ya akiba aidha kwenye benki inayotunza pesa vizuri ambayo itakuongezea hata riba, unaweka pesa yako kule. Hii haitopoteza. Ila sikushauri kuweka pesa kwenye kibubu, sikushauri uweke pesa kwenye mitandao kwa sababu hiyo ni riski na pesa ni rahisi sana kupotea, lakini pia namba yako ya siri kujulikana na kuibiwa pesa zako. Ukiweka benki, ukachagua benki ambayo ni sahihi, ukaweka pesa zako, basi zitawekwa na utakuja kuzitumia pale unapokuwa na uhitaji. Lakini cha tatu cha kuzingatia ni kuweka budget. Unapoweka budget, iwe ni ndani ya familia, iwe ni budget ya kiukoo, iwe ni budget ya sehemu yoyote. Unapohitaji kununua kitu, weka budget. Unapohitaji kutumia kitu, weka budget. Budget inakusaidia matumizi yako kubanwa, kubalansiwa, ili pesa yako isitumike kwenye vitu visivyo vya msingi. Na vitu visivyo vya msingi ndio huwa vinaongoza kuharibu pesa, kwa sababu ulikuwa hujaviweka kwenye mpangilio na pesa yako umeshaitumia. Vinakuja vitu vya msingi, hauna sehemu ya kutoa pesa. Sasa nini utafanya hapo? Unakaribisha umaskini. Lakini cha tatu Cha nne na cha mwisho ni kuwekeza. Kuwekeza kwanza, soma mazingira mazuri, wapi, muda gani na sehemu gani utapata riba kiasi gani, ili uweke pesa yako. Pesa yako unaweza uwekeze kwenye biashara, unaweza uweke kwenye hisa, unaweza uweke kwenye makampuni ambayo yanakutolea faida au yanatoa faida kama hisa au makampuni mbalimbali ambayo yatasaidia kuzalisha pesa zao, au watu ambao unawaamini mkiandikishana kisheria, basi itakuwa ni rahisi sana. Ndio maana nakwambia ukijua kanuni hizi kuu nne ukazitumia vizuri, ukaweka misingi kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika pesa yako kupotea ni mwisho. Utafanikiwa kuliko kawaida, nyota yako itang'aa na utakuwa maarufu na utaacha historia ya kudumu hapa duniani. Nataka uwe hero, nataka uwe mtu mkubwa, nataka ufanikiwe sana. Na kufanikiwa kunaanza na wewe, sio mtu mwingine. Ukihitaji mafanikio usiwategemee watu wengine kwamba watakufanikisha. Anza pale ulipo na kile kidogo ulichonacho, na kwa nguvu zako anza kupambana. Watu watakuja katikati, lakini wewe umeshaweka msingi. Naamini leo utaamua, naamini leo utafanya, naamini leo utatunza fedha yako, hata kama ni kidogo, haitopotea na utafanikiwa sana. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio, yani success coach. Asante sana and see you on the next lesson.